Naam, bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, maswali yamekuwa ni mengi. Kila nikiposti kipande watu wanauliza ENOCK BWIGANE, umeacha kutangaza mpira? Nipo naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafahamu mengi kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo baadaye kuanzia mishale ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana ENOCK BWIGANE, kwanza habari yako? Kwema?
Alhamdulillah, nashukuru. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh. Kaifa? Taib Sheikh Maalim.
Bwana ENOCK BWIGANE, nafurahi kwanza kukutana na wewe maeneo haya, na tunajua kabisa kwamba tunaelekea katika mchezo mkubwa wa klabu bingwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mchezo ambao watazamaji ama Watanzania wote kwa ujumla wanautazama kwamba ni mchezo wa kuamua hatima ya Simba kuelekea katika hatua ya robo finali ama kusalia. Kwa upande wako, maoni yako, mtazamo wako ni upi?
Ni mechi ngumu. Pamoja na kwamba tunafahamu wote kwamba ni mechi yenye umuhimu mkubwa, sio kwa Simba peke yake, lakini umuhimu kwa klabu ya Simba kuendelea kuweka rekodi yake ya kuqualify kwa hatua ya robo finali kwa mara ya nne itakuwa kama wakifanikiwa, lakini pia ni mechi muhimu kwa taifa. Kama taifa tumekuwa na kampeni ya uzalendo wa pamoja na ni mafanikio makubwa kama taifa iwapo tukishuhudia timu zetu mbili zina qualify ama zinafuzu hatua ya robo finali katika michuano ya vilabu, hasa ligi ya mabingwa kwa msimu huu. Itakuwa ndio kwa mara ya kwanza Tanzania pekee inapeleka timu mbili katika hatua ya robo finali. Lakini pia kwa timu za ukanda wetu wa Afrika Mashariki pia ni rekodi ambayo tunaiandika upya. Sasa kwa nature ya mechi yenyewe, Simba wamesema ni mechi ya kulipa kisasi. Miaka mitatu iliyopita hawa Jwaneng ambao ni moja kati ya timu changa ambao zimezaliwa kuanzia miaka 2000, maana ni mwaka 2014 kama sikosei, Jwaneng walishitua mioyo ya Watanzania baada ya kumnyosha mnyama bao 3 hapa katika mechi ambayo mnyama pengine alimchukulia Jwaneng kirahisi. Sasa miaka mitatu baadaye ni nafasi kwa mnyama Simba kulipa kisasi, nafasi kwa mnyama Simba kuonyesha ukubwa wake dhidi ya Jwaneng. Kama ni ubabe ama ukubwa wa Jwaneng na Simba, Jwaneng ni mdogo kwa Simba. Lakini katika football, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. The more unafanya makosa, the more mjanja ama mpinzani wako akiwa mjanja anakuadhibu. Kwa hivyo ni ukuta ama ni fursa pekee namna kocha Benchikha atakavyojenga timu yake, kuwapanga kikosi thabiti katika mchezo wa leo, lakini pia kikosi ambacho kisaikolojia kimeandaliwa kupata matokeo ya ushindi. Nafahamu kwamba Simba wanahitaji ushindi hata wa bao moja, cha msingi washinde waingie hatua robo finali. Lakini kwa faida ya ukubwa wa Simba, mikakati ya Simba na wanachama na wapenzi, na faida ya home ground na Utanzania wetu, mimi nawapa nafasi kubwa Simba kufuzu na kwa kishindo kikubwa katika hatua robo finali na kuwafuata Yanga katika mchezo wa leo.
Pamoja na hivyo, watani zao Young Africans wao tayari wameshafuzu, ambapo hapo jana walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa International Stadium of Cairo kule nchini Misri. Pengine kufuzu kwa Yanga inaweza ikawachagiza kwa kiasi gani Simba kupambana na kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Katika mchezo wa leo, kama kuna timu ambayo ina shinikizo kubwa, ina pressure, ni Simba. Unajua Jwaneng ndio wana nafasi ya kuweza kuqualify robo finali kama wakimfunga Simba, wakati huo wakiombea Wydad apoteze katika michezo ama asipate ushindi katika mechi yake dhidi ya ASEC. Taarifa ziko wazi kwamba tayari uongozi wa Wydad umetoa ahadi ya dola 396,000, takriban dola 400,000 kwa kila mchezaji wapo watashinda mchezo wa leo. Hapo nazungumzia almost bilioni 1 kwa kila mchezaji wa timu ya Wydad. Wanaamini kwamba wakishinda mechi ya leo, wanaamini kwamba Simba huenda akapoteza katika mechi hii ya leo. Sasa kwenye shinikizo ama pressure, Simba wana pressure kubwa. Lakini hatua ya mpinzani wake wa jadi Yanga kutangulia kufuzu inaongeza zaidi pressure kwa wanasimba. Sasa wanasimba wakiingia, hasa wachezaji wakiwa na mawazo ya kumfikiria Yanga, huenda ikawa na madhara zaidi kwao. Waingie wao kama wao, japokuwa pressure of course ipo, lakini waingie kama wao ili mechi iwe nyepesi zaidi kwao na waonyeshe uwezo wao na wafuzu kwa robo finali kwa uwezo wao dhidi ya Jwaneng. Lakini wakiingia kwa kubeba pressure iliyopo kwamba Yanga mbona kafanya, sisi hatujafanya, watajikuta hata hesabu zinakataa. Lakini wakiingia kwa kujiamini wao kama wao, wakapambana kutafuta mabao ya kutosha, zile milioni 5 5 za mama zile za Mheshimiwa Rais zikatolewa pale na kakangu Msigwa, hamasa ikawa kubwa, mashabiki ambao mchezaji 12 akajaza uwanjani kushangilia mwanzo mwisho katika mchezo wa leo. Simba possibly, mimi naona kabisa baada ya dakika 90 leo, mzee mbona mambo ni mwamwamwa kwao.
Sawa, tumezoea kuziona timu za Waarabu kwa maana ya Misri wakiingiza timu mbili katika michuano hii katika hatua za mtoano. Tumeona mara kadhaa Al Ahly amekutana na Zamalek katika hatua ya fainali, lakini Raja Casablanca na Wydad Casablanca pia wamefanikiwa kwenda huko mbele. Msimu huu tunaweza tukasema kwamba ni nafasi pekee kwa Tanzania kuingiza timu mbili katika Michuano hii kwa ngazi ya mtoano barani Afrika. Wewe kwa upande wako ungepata nafasi ya kuwashauri Simba katika mchezo huu wa leo, ungewaambia nini?
Wacheze football, tena mpira wao wenyewe. Unajua Simba wana changamoto kubwa ambayo mimi nikiri wazi, huenda wana Simba na baadhi ya Tanzania wasielewe. Ili mshinde mnahitaji kufunga mabao ya kutosha. Simba striking force yao ni butu. Ukiondoa wachezaji ambao Simba wamewatoa kwa mkopo akiwemo Moses Phiri, na ukimtoa Baleke ambaye kashaondoka, yani kumtoa Baleke na Phiri, na kwa haraka haraka ukiangalia ingizo la kina Fred na Jobe ni kama umetoa panga umeingiza kisu. Lakini kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu ya performance ambayo tumeona wachezaji hao. Pengine hawajazoea labda, ila tunategemea wa click haraka katika mfumo. Sasa pengine mwalimu kama ananisikia, maana wana Simba wengi na mashabiki wana mashaka na safu ya ushambuliaji ya Simba. Labda kwa kutumia maarifa zaidi, ni wakati sasa wa Kibu kusimama kama mtu wa mwisho. Midfielders za Simba za pembeni kina Chama na wenzake, hata Miquissone nimemwona mechi ya juzi amekuja moto. Timu ipange katika muktadha wa kushambulia zaidi. Marking nzuri kwenye backline kuko imara sana, Malone na wenzake, lakini Simba waingie wacheze football yao ambao ni attacking football. Soka ambalo la kufurahisha, la kushambulia zaidi ili kutengeneza fursa za mabao mengi, lakini pia wajilinde kwa mahesabu. Wakiacha huku unavyoenda kushambulia usisahau lango wazi kwa jikuta unaadhibiwa. Lakini kubwa ni kumheshimu mpinzani, sio kumchukulia poa. Jwaneng licha ya udogo wake kina amemshock kila mmoja baada ya kumfunga Wydad nyumbani kwao. Haikuwa mechi nyepesi. Wydad alifanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo Simba waingie wamheshimu mpinzani, wapige football ambayo tunaamini Benchikha kwa uwezo wake na namna atakapopanga timu vyema itakuwa ni timu imara, na mashabiki watimize wajibu wao, ushindi unapatikana. Lakini kubwa ni kwenda kuisupport timu ya Simba kama timu ya nyumbani, kuisupport katika uwanja wa Taifa hapo Dar es Salaam, na timu ipate matokeo mazuri ya ushindi.
Sawa bwana, huyo ni ENOCK BWIGANE. Wengi mmekuwa mkiuliza maswali kwamba bwana ENOCK BWIGANE yuko wapi? Leo ndo nimempata, kama ambavyo namsikia anatema madini kuhusiana na mchezo huu wa Simba. Lakini pia Enock, kabla haujaondoka, kuna jana Young Africans wamepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly na kauli zimekuwa ni nyingi. Wengi wanasema kwamba Al Ahly wameshuka kiwango ama wamepungua ubora, wengine wakasema kwamba timu zetu zime upgrade kwenye daraja ya ubora. Kwa upande wako kauli hizi mbili unazipimaje?
Binafsi nione mtazamo wangu ni kwamba football yetu inakuwa, yani imepanda. Timu zetu hizi hasa hawa ambao wanabeba taswira ya football ya nchi ambao ni Yanga na Simba, viwango vimeongezeka. Yanga Afrika ambao umeiona jana licha ya kufungwa, lakini jana Yanga wamecheza mpira mzuri sana. Yaani ukiangalia katika hesabu kwa takwimu hata mchezaji mmoja mmoja kuna ubora umeuona. Ahli hawajapata matokeo mepesi kihivyo, wamepambana kupata matokeo. Ukiangalia ubora kikosi cha Ahli, watu wana uwezo wa kwenda Europe kule Borussia na kwingine kuchukua nyota wa bilioni 7, 14 ngapi, wanaenda Europe kule Brighton Uingereza wanachukua nyota wa maana kwa ukubwa na kariba ya Ahli ambayo imejipambanua kama ni miongoni mwa timu kubwa, magiant wa football ya nchi, kupata ushindi football ya Afrika kumradhi, kupata ushindi pale kwao dhidi ya Young African bao 1-0, wakati walikuwa na uwezo hata kufunga bao 4, 3 mpaka 5, na kwa namna Yanga walivyocheza mpira sio wa kujilinda, hawajapaki lori wala basi, wamepiga kandanda imeonekana, sio football ya miaka ya nyuma ya Yanga ya kwa Lumba Malaysia butua mbele tuondoke. Unaona kabisa kama football yetu imepiga hatua. Kusema kwamba wenzetu kiwango kimeshuka, mimi sidhani kama kimeshuka. Ahli ni wale wale. Labda viwango vinapanda kwa kina Mamelodi ambao wanakuja katika dunia nyingine sasa hivi katika soka Afrika. Lakini wakubwa hawa viwango vyao ni vile vile, ila sisi football yetu ina grow. Football yetu inakuwa. Na hii ni swala la muda tu. Yani hatua tunazozipiga, tuwaheshimu sana wawekezaji ambao wanafanya investment kwenye soka yetu, hawa kina GSM, kina Gharib, kina Mohamed Dewji Mo na wawekezaji wengine kina Bakhresa na wengineo. Wawekezaji yoyote kule Singida kule, ndugu zangu, si kina Mwigulu anatajwa, mheshimiwa waziri na nyota wengine na maeneo mengine ambayo watu wanawekeza, hawa watu tuwaheshimu mno. Alafu pia tuheshimu nafasi za watu. Kocha atimize wajibu wake, wewe msemaji semea la kwako ambalo halina ufundi wowote katika football, kwa sababu ufundi sio wako. Shabiki kazi yake ni mbili tu, kushangilia na kuzomea. Kashangilie mno ama sana, kazomee kwelikweli wakikukera, lakini tuheshimu nafasi za watu.
Sawa, pamoja na hivyo tumeona pia hamasa za wasemaji wetu hawa wa Simba pamoja na Yanga katika mechi hizi za kimataifa. Tuliona Yanga walikuja na operation yao ile ya Pacome Day imewalipa, lakini leo Simba wanaingia wanasema mgeni rasmi kwenye mchezo huu ni ENOCK Inonga ambaye alifanya vizuri kwenye michuano ya AFCON. Kwa upande wako, mashabiki wa Tanzania, mwitikio wao pamoja na hamasa ambazo wasemaji hawa wamekuwa wakizifanya, una neno lipi kuhusiana na hilo?
Bahati Bahati nzuri zaidi wasemaji wa Simba na Yanga, kakangu Ahmed pamoja na Ali, ni wanataaluma wenzangu. Sisi wote ni mass communicators. Naheshimu wanachokifanya, naheshimu mipango yao kwenye kujenga hamasa. Lakini mimi naamini kwa wapenzi wa football, wahamasishe kwa namna yote unaweza wewe waje uwanjani, lakini isiishi kuja uwanjani, waje uwanjani na washangilie. Kwa hivyo style ya Ally Kamwe si mara Pacome Day mara nini, ni style ambayo yeye ameona inafaa, inachochea hamasa kwa watu kuja kujaza uwanja, kusupport club yao. Kusema kwamba ni staili mbaya ama nzuri ama hii mgeni rasmi ni fulani, wanaamua wenyewe kukopi na kupesi kila mmoja kwa nafasi yake, lakini ni mbinu ambayo wameitumia ili kuvuta mashabiki. Kwa hiyo mimi nadhani maarifa yote wayatumie wanavyoona wao, lakini wasije wakatuambia siku tuvae si vijora ama madera ama nini, tuje vitumbo wazi zingine vitambi vyetu hivi, itakuwa ni namna nyingine. Lakini kama kuna mbinu nyingine yote ya kumsifia fulani na fulani na fulani ili kujaza uwanja, kama wataamua kutumia hamasa ya nyota wa zamani kwamba leo ni Machinga Day, mgeni rasmi wa Simba labda leo ni labda ni nyota yote ambayo labda alitamba Simba, labda Zamoyoni Mogela, ama kina Malota Bojagla na wengineo. Maana kwa watu ambao football wanaiona miaka karibuni, amini maneno yangu, nyota wa zamani walikuwa nyota wa maana kuliko nyota unaona sasa hivi. Sema sasa hivi watu wanasafiria dunia ambayo ina fedha nyingi kuliko uhalisia wa football. Si ambao tumeona football ya miaka ya nyuma. Ukiniambia nilinganishe football ya zamani na sasa hivi nitakupa majibu tofauti kidogo. Ila kikubwa ni kwamba nawapongeza Ahmed Ally, nampongeza sana Ally Kamwe kwa ubunifu wao wa maarifa wanayotumia kuhamasisha mashabiki waje uwanjani. Inawalipa, tunaona mashabiki wanajaa uwanjani. Kwa hiyo ni bravo kwao, kongole.
Shukrani sana.
Amini ya mzee.